اللهم صلوا على محمد وعلى آله. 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 اللهم صلوا على محمد وعلى آله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Tusiye gushimira Allah subhanahu wa ta'ala, Imana yonyene ikigongo nyene imbabazi, Imana yiduteye iteka kuba duhuriye hano kuri aka kanya no kuronka iyi nema y'ibi bikorwa bitumye dukorana kuri uyu munsi. Amahoro n'imigisha bisasagare byongere bitsimbatare ku ntumwa yacu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abasangirangendo biwe n'abayisilamu bose bazogera akigoro ko kumukurikira gushika ku munsi wa nyuma, naho twasaba Imana ikadushira muri abo. Bwa mbere bwa alhamdulillah no gushima izi nema turiko turaronka, kuko ibi bikorwa byatanguye kera. Tanguye igikorwa cyo kubaka umusigiti, haba igikorwa cyo kujenga, cyo kubaka kugira amafondasiyo y'amashure, haba igikorwa cyo gutanguza kubaka umusigiti, umusigiti urahera, haba igikorwa cyo gutangura kw'abanyeshure alhamdulillah baza baratanguye ku ishure. Dufise abanyeshure bashika ku 50 bariko bariga ngaha. Hanyuma umusigiti nawo tukaba twatanguye kuhasengera, ibikorwa byose biriko biragenda neza alhamdulillah. Uyu munsi tukaba twarose inema yo kuronka itapi zo gusengera, kuko twari dusanzwe dusengera ku misari isanzwe. Muri make icambere nuko twosaba Imana mushobora byose ikongerereza imigisha mushobora byose yo mw'ijuru, ibarinde umuriro udahera, ibahe ibyiza aha kw'isi no mu buzima buzokurikira. Allahumma amin. Hama abayisilamu, iyi nema ni inema ikomeye cyane, cyane cyane y'itapi. Umuntu ashobora kuguha isadaka ugasanga ni isadaka isanzwe, ariko iyi tapi si isadaka isanzwe. Ko ari umuntu ashobora kuguha isadaka ukabona ati ni isadaka yo kwikurayo, n'umuntu aguha isadaka ukabona ati ni isadaka pe. Ni tapi naho mwoterura mutopfa mukuye hasi. Ni kimwe mu nema bigaragara yuko hari mu rukundo abadufasha, harimo shehe wacu Hamza. Si iki gikorwa cyonyene, ibikorwa byo ngaha arabimenyereye na cyane cyane muri iyi komine yacu ya Gihanga. Si ngaha ibikorwa nk'ibi vyama vyakoretse. Imana mushobora byose yo mw'ijuru ibandanye imwongerereza ibyiza kw'isi no mu buzima buzokurikira. Rero muri make no gushima cyane izi nema duhawe no gukenguruka kuba izi nema zadushikiriye, kuko ibikorwa vyovyo biracabandanya, amashuri aracabandanya, n'ibindi bikorwa runaka byose biracabandanya. Muri make no gushima bimazemo nk'uhagarariye inzego z'Ubuyisilamu muri iyi ntara ya Bubanza, nkaba ibikorwa bidushikira umunsi ndi mu babibonye no mu babishingiye intahe yuko ibi bikorwa byashitse. Hama Imana mushobora byose yo mw'ijuru ibandanye bongerereze aha kw'isi n'ubuzima buzokurikira. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Shukrani zangu za dhati na za nguvu pia kwa wote ambao wanaoniunga nguvu, wanaotoa mali zao, wanatoa muda wao. Angalau kuna wale ambao hawakupi kitu lakini wanakupa fikra kwa ajili ya jamii, kwa sababu kazi ambazo tunazozifanya wana Al Huda ni kulea. Wana Al Huda popote mlipo, amana nguvu tunazoendelea kuzifanya katika nchi yetu ya Burundi. Nina imani bado mnaona kwamba matapia haya tumeweka katika msikiti ambao tuliujenga kwa tabu sana. Mvua ilikuwa ya kwetu hapa, michoko ilikuwa ya kwetu. Tulikuwa na fundi wetu amekatika mpaka mguu kwa tabu, damu zilivyotiririka. Hapa tulikuwa tumeshakata tamaa, tunaona kwamba msikiti hatuwezi tukaumaliza tena. Tumesimamisha zoezi letu, tumeanza kumtibisha mgonjwa na amepona na ameendelea, afya yake ni nzuri. Zote ni changamoto ambazo tumekutana nazo hapa, lakini hapa tulipofikia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka unaona tunaingia tunasali, mmeona watu wanaingia wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie siku ambapo nafsi zetu zinaondoka, Allah Tabaraka wa Ta'ala aje kutuonesha picha ya hili. Neno langu la mwisho kwa Waislamu ambao wanaotutazama kupitia harakati zetu, kuwa na wivu, kuwa na wivu ndugu yangu Muislamu. Ukiangalia Hamza ameyafanya haya, pengine wewe una miaka zaidi yangu, pengine wewe una umri mkubwa zaidi yangu. Ni athari gani ambayo umeiacha katika mgongo wa ardhi? Wakati tunajifikiria kwamba Burundi tunahitaji kuwa na maendeleo ya Kiislamu, jiulize na we ushaufanyia nini Uislamu? Kabla hatujawalaumu wale wakubwa viongozi, hatujalaumu kwa sababu jamii yetu tumetengeneza nafasi kubwa ni kulaumu. We hapo ulipo ushafanyia nini Uislamu? Angalia sisi tumeyafanya haya, tumeweka karo, tunaweka plafo, tapii hizo. We hapo ulipo umejenga nyumba ngapi? Umenunua magari mangapi? Uislamu ushaufanyia nini? Basi endelea kuungana nami katika mambo mawili makubwa ambayo nataka kuja kuyatimiza. Nina wanafunzi 50 ambao wanakuja humu ndani wanasoma humu ndani. Video clip inaelezea hao ni wanafunzi ambao wako humu ndani wanasoma, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa wanasoma katika lugha ya taifa. Nadhani unaona tunaenda sasa. Tapi tushaweka, tutakubali tapi zichafuke, lakini hatukuja mikono mitupu. Tukaona kwamba tuwekeze angalau, tumeleta sabuni hizo ili tuanze kuwafunza usafi. Na kwa Uislamu pia hichi kitu wajifunze kwamba tumeleta sabuni, tumewekeza nguvu hapa ili mradi tu tuwafunze Uislamu, tutie nguvu za pamoja. Mimi nikijitoa, imamu akajitoa, wewe ukajitoa, tunaweza tukayafanya mengi mazuri kwa ajili ya Uislamu wetu hapa. Na shida ya kumalizia madrasa hayo, tapi hizo nimeweka madrasa. Sasa tuwezeshe na wewe bati zako 5, tuwezeshe na wewe bati zako 10, tuwezeshe na wewe angalau mbao, tuweke sharpante. Basi una uwezo wa kusema na wewe uchukue klasi moja tu ukaijenga kupitia sadaka yako, tutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie, nimepokea sadaka ya mifuko mitatu ya simenti. Kuna watu ambao wamemtolea mama yao, familia yao, sadaka yao, wamenikabidhi jana, wakasema mifuko yao mitatu ya simenti iende Gihanga angalau katika sehemu ya msikiti ambao tunapambana nao. Mimi nimefikisha amana. Mungu akubarikieni mama zangu katika hilo, sadaka yenu itakuwa imefika. Na kwa wengine wote ambao wanatoa sadaka zao, basi waamini kwamba njia pekee ya kufanikiwa duniani ni kuitengeneza akhera bado ungaliki hai. Ukisha kufa vimeisha, ndugu na jamaa wanagawanaga ni mali tu, ni wachache wanaweza wakakufikiria kutoa sadaka. Namba yangu ni hiyo hapo ya Limikash, unaweza ukachangia kupitia Limikash. Kodi yangu ni hiyo hapo ya Limikash, unaweza ukachangia kupitia kodi ya Limikash au namba ya WhatsApp ukanambia kiongozi Hamza, na mimi nataka nijenge klasi moja ni ya kwako, klasi moja tukaikuachia wewe ukakuja ukatujengea. Kama utakuwa hauna basi kupitia hapo unaweza ukachangia mabati, unaweza ukachangia simenti, ubao. Nadhani umeona tayari tumetengeneza ubao, lengo ni kwa ajili waweze kusoma Qur'an. Namwomba Mungu anihifadhie mema ambayo ninayafanya nikiwa hai. Namwomba Mungu atuhifadhie sote Waislamu, sote tulianza zoezi hili, aliyechangia, aliyetuombea dua, aliyesambaza video clip hii, sote Mungu atupatie mwisho uliokuwa mwema, na ndugu zetu waliotangulia katika makaburi, Mungu awateremshie nuru na baraka katika kaburi zao, na viongozi wa hapa wote wa Kiislamu, kwa sababu wametupa nafasi ya kuja kuleta nguvu za Uislamu hapa. Mungu pia awapatie uongozi uliokuwa mwema na wajalie utawala wao wawe ni amani baina yao, umoja baina yao, mshikamano baina yao, na watoto ambao wanaosoma hapa Qur'ani watokee kuwa mashekhe wa kesho wenye kuja kuunusuru Uislamu hapa, kwa sababu sisi tunaleta Uislamu, hawa ndo wataukuza Uislamu. Imamu anaelekea umri wake, lazima tuandae hawa watoto, kwa sababu mwenye kufa leo kesho hawezi akajua ni nani. Lakini hii athari ya hawa watoto, ninayo imani kwa Mola wangu kama haya tumeyafanikisha. Namwomba Mungu atupatie pepo kwa huruma wake.
Al Huda, mwongozo wa jamii.